Alivyokuwa anatuapisha alizungumzia swala la somo la historia, hasa historia inayohusiana na nchi yetu kuwa somo ambalo litafundishwa kwa wanafunzi wote, na sisi kama wizara, maelekezo ya kiongozi ni maagizo ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tayari asubuhi nilivyopokelewa hapa wizarani tulikuwa na kikao cha management. Kwa hiyo nimekwisha muelekeza katibu mkuu pamoja na timu ya management wote walikuwepo. Kwa hiyo wakati naongea hata wahusika wenyewe, kamishna wa elimu alikuwepo, wameshasikia kwamba tunapaswa kuanza kufanyia kazi mara moja. Lakini tumesema tujiongeze kwa sababu yeye amezungumzia historia. Tunataka tufanye uchambuzi wa kina. Kwanza tuangalie sera yetu ya elimu, kwa sababu sera ya elimu ndio inatoa dira ya kwamba elimu yetu inakwenda wapi, tunafanya mambo gani kwa sasa. Kwa hiyo tuangalie katika sera yetu ya elimu, tuangalie kama kuna jambo lolote ambalo tunapaswa kulifanyia kazi, kwa sababu pamoja na somo la historia kwa ujumla, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba tufanye mageuzi katika elimu. Kwa hiyo lazima tuangalie masuala ya teknolojia, teknolojia gani ambazo tunazifundisha hapa nchini na ni teknolojia gani ambazo ni muhimu kwa mahitaji ya sasa. Lakini pia masuala ya ubunifu, tuna wabunifu wengi katika nchi yetu. Tuendelee kuangalia ni namna gani tutawaratibu wabunifu ambao wako vijijini na wanabuni vitu ambavyo vinasaidia kutatua changamoto ili tuweze kuwaendeleza, ili ubunifu wao uweze kutumika kuwa na tija. Tuangalie swala la mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa katika nchi yetu ni kwa kiwango gani yanakidhi viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo sisi tulivyokaa kwenye management tumechukulia hiyo ya historia ambayo Mheshimiwa Rais amezungumzia ni kama tu chachu ya kutuambia kwamba watu wa Wizara ya Elimu mnabidi kujitazama mfumo wenu kwa ujumla wake, na tutafanya hiyo kazi mara moja ili kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho pale ambapo tunapaswa kuboresha, ili kama ambavyo ni dhamira yetu kila mara elimu yetu iwe ni elimu ambayo inaweza kutoa wahitimu ambao wanakidhi mahitaji ya sasa, lakini pia tunaandaa kwa mahitaji ya baadaye. Unapotengeneza mitaala, hata unapotunga vitabu, huwa tunapenda kutunga vitabu ambavyo vinaendana na hali halisi. Kwa hiyo tunapozungumzia historia ya Tanzania, tutaangalia yaliyopo, lakini bado tuna hazina, tuna wazee wetu ambao ni hazina. Kwa hiyo hata jambo alilosema Mheshimiwa Rais ni jambo jema, kwa sababu tunapokuwa tunaandika historia kutakuwa na umuhimu wa kuwafuata wazee katika baadhi ya mambo, kwa sababu tutatengeneza mtaala ambayo inakuwa tu ni kama mwongozo wa mambo gani sasa ambayo tuyaweke. Na kubwa zaidi, tunataka historia ambayo inatuonyesha kwanza shida ambazo babu zetu walizipata wakati wa ukoloni na jinsi ambavyo kuna watu wamejitoa muhanga kupata kwa ajili ya kupata uhuru wa taifa letu, jinsi ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha amani, umoja na mshikamano vinaimarika katika taifa letu. Kwa hiyo ni historia ambayo zaidi tutakuwa tunalenga katika kuwajengea wanafunzi au vijana uzalendo, kutambua taifa letu limetoka wapi, na wanapoona kuna mambo mazuri katika nchi watambue, ukiona vyaelea vimeundwa. Sasa kama kuna watu waliviunda, wao watakuwa na jukumu la kuvidumisha. Lakini vijana wa sasa wasiwe chachu ya kubomoa mambo mema ambayo waasisi wa taifa hili waliyatumia muda mrefu kujenga. Kwa hiyo kuna mambo mengi unaweza ukaweka katika historia, lakini sisi zaidi tutajikita katika mambo ambayo yanaonyesha taifa letu limetoka wapi na hata maendeleo katika taifa letu, nyakati mbalimbali na zana mbalimbali zilizokuwa zinatumika uzalishaji, na sasa hivi tuko wapi mpaka tumefika mahali tunajenga reli ya kisasa, standard gauge. Lazima watu waone tulikotoka, ili wasiyachukulie tu haya mambo kwamba tunajenga reli ya kisasa, tunanunua ndege 8 na kuona tu kwamba si ndio kazi yao kununua, si ndio serikali inatakiwa kufanya. Ili kila jambo ambalo linafanywa na viongozi wa nchi, vijana wajenge utamaduni wa kushukuru na kufurahia na kuitia moyo serikali yao, lakini tusiwe na vijana ambao kazi yao ni kubeza. Kwa hiyo tutakaa na kupanga, kwa sababu kama ninavyosema kunakuwa na mwongozo jinsi ya kutengeneza mitaala, lakini tunachokitaka zaidi Ni historia ambayo itakuwa imejikita katika kujenga uzalendo kwa vijana wetu.
Shukrani mheshimiwa.
Ni kutoa mwongozo wa nini kinafundishwa shuleni. Hii ndio kazi yetu kubwa. TAMISEMI wanasimamia elimu, lakini ni kitu gani, maarifa gani, ujuzi gani wanafunzi waupate, ni Wizara ya Elimu ndio kazi yetu kutoa huo mwongozo. Sisi tunasimamia sera. Kwa hiyo ni kazi yetu ambayo tuna uzoefu wa kuifanya. Hakutakuwa na tatizo lolote katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna misingi ambayo inatuongoza katika kufanya kazi. Kuna uwiano wa vipindi na masomo ambayo yanatakiwa kufundisha katika ngazi zote. Kuna muda ambao wanafunzi wanapaswa kuwepo darasani. Kwa hiyo kimsingi hakutakuwa na tatizo wala changamoto yoyote katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tutayaweka katika namna ambayo tunaangalia historia, lakini kama nilivyosema tutaangalia na jambo lingine lolote ambalo kuna umuhimu wa kuendelea kuliimarisha katika mitaala yetu.
Katika hili sasa tuna machapisho na